Habari gani mtazamaji wa Sam Shopzone? Naitwa Mr. Sam na hii ni Sam Shopzone. Bwana, katika video iliyopita nimeweza kukueleza namna gani ambavyo matapeli wa USAID Foundation pamoja na UNICEF Foundation wanavyoweza kutapeli watu, lakini nikakueleza namna gani unaweza kuwatambua kwamba hii ni website official ama ni website ambayo ni fake. Okay, tukianza na leo nilikwambia nitakuja kuzungumzia swala la USAID Foundation na hii hapa kama unavyoweza kuona hili ni group ambalo wanalitoa USAID Foundation Promotion, na ukiangalia katika hizi unaweza kuona kuna baadhi ya picha, wamechukua picha za watu, wamechukua picha, wanaonyesha screenshot kwamba sijui watu wengine wamefanyaje, wengine wanaonekana wamepewa pesa sijui nini, uongo mtupu. Na kinachofanyika ni kwamba ukija kugusa hii hapa link inakupeleka kwenye WhatsApp, sawa? Na nilikwambia katika video iliyopita kwamba kuna mtu alinitumia link ya namna hiyo, nikaweza kuifungua. Baada ya kuifungua, baada ya kuwa nimemaliza kutengeneza ile video, niliweza kuingia sasa kwenye WhatsApp na ile namba ili kusudi niweze kutengeneza video, ili kusudi niweze kumchezesha ile ngoma ambayo nataka aicheze, na nikapiga ngoma kweli, jamaa akaicheza mwenyewe. Kama unavyoweza kuona link hii hapa nilitumiwa, nilifungua. Baada ya kuwa nimeifungua ikanileta kwenye WhatsApp hii hapa ambayo tumeweza kuchat hapa. Sasa nataka niweze kuonyesha kwamba namna gani ambavyo tumechat na wewe uweze kugundua kitu kupitia video hii, kupitia mazungumzo haya. Okay, baada ya kuwa nimefungua ile chat, nimeandika hello, akanijibu karibu kwenye wakfu wa USAID Africa Foundation 2024. Asante kwa kuchagua kufanya kazi nasi. Tunatoa kati ya Tanzania shilingi milioni 1 na Tanzania shilingi milioni 3,400,000 fedha za msaada kwa kila mtu ambaye yuko tayari kupokea. Tunaungana pamoja, tukiungana pamoja tunaweza kufanya mambo makubwa pamoja. Ilani, promotion hii hairuhusiwi kwa mtu aliye chini ya miaka 18. Okay, anakwambia tafadhali jibu namba 1 kuendelea, 2 kukataa. Nikabonyeza 1 kuendelea. Anakwambia ulipokea wapi taarifa zetu? Nikaambia hapa kupitia rafiki. Ehe, ni mara ya kwanza kushiriki? Ndio. Haya, unapata wapi maji yako ya matumizi ya kila siku? Nikaweka bwawa, lakini kimsingi mimi situmii maji ya bwawa, lakini niliamua kuweka tu hizo. Swali lingine kauliza, ukipewa pesa hizi zitakusaidia nini? Nikachagua namba 4, kibiashara, na sina biashara yoyote naifanya zaidi ya kuwa content creator. Okay, anasema karibu USAID East Africa Promotion. Ili kuendelea, tafadhali thibitisha maelezo yako kwa kujibu kwa nambari yako ya simu na jina na mahali. Nikaweka namba ya simu hii hapo. Hii namba ya simu kweli ni ya kwangu, kwa sababu najua you can do nothing with my phone number. Hakuna kitu mtu anaweza kufanya kwa kutumia namba yangu ya simu ikiwa sijampa taarifa nyingine za msingi. Okay, jina nikaweka Saidi Kasim, sio jina langu, nimeweka tu jina. Mahali ninapoishi nikaweka Tabora. Kimsingi mimi sikai Tabora, lakini sikutaka ku provide zile true information za kwangu. Okay? Niliweka namba ya simu true ili kusudi niweze kuona hatua inayofuata. Then anasema kuna ujumbe umetumiwa wa namba kwa namba yako inakuja na msimbo ya nambari 6. Nikamwambia ndio nimeiona. Aya, akaniambia tuma huo msimbo wa nambari kwa WhatsApp. Nikatuma huo msimbo. Huo msimbo nimebadilisha namba. Hii namba ilikuwa inaanza na 0, nikaweka 2 na baadhi ya namba nyingine nimezibadilisha hapo. Nilikwisha jua kwa sababu huo msimbo umekuja ni kutoka Facebook. Ina maana alikuwa anatengeneza Facebook account kwa kutumia hilo jina pamoja na namba yangu. Baada ya kuona ameweka sijui Kagoma, akasema kindly screenshot and forward it. Nikamwambia hiyo line iko kwa simu ndogo. Okay, akasema piga picha na utume. Nikasema sawa. Nikachelewa kidogo, nikamwambia nilikuwa busy kidogo. Hapa nikachukua simu ndogo, ile message, ile namba haikuwa na kifurushi, lakini nikachukua ile message, ile message nikai edit, alafu nikatuma ikabaki kwenye sent box. Kwa hiyo hapa nikaifungulia kwenye sent box ikiwa hivi, ikiwa nimesha edit baadhi ya taarifa. Sawa? Kwa sababu nikimtumia huo msimbo atafungua Facebook account kwa kutumia namba yangu ya simu pamoja na yale majina niliyotuma. Pia nikamwambia na hiyo hela naipataje? Akanambia tumetuma msimbo ingine, umepata? Nikamwambia sijaona. Sasa tumetuma kwa njia ya SMS ya kawaida. Nikamwambia bado haijafika. Akasema okay. Na mimi nikaendelea kuchokoza ili ionekane nina shida sana na hiyo pesa. Nikamwambia tuma nyingine, natamani nipate hiyo pesa. Akasema sawa. Nikamuuliza kwani ofisi zenu hapa Tanzania ziko wapi? Akaniambia tuma email. Nikamwambia sina email, wakati nina email zaidi ya 5. Nikamwambia kwa hiyo kama sina email siwezi kupata pesa. Unaona, nikaendelea kujifanya boya, nikamwambia Au niende stationery wanitengenezee nikutumie? Unaona? Akujibu hiyo, lakini akatuma ongera Saidi Kasim, yale majina niliyoweka, kwa kushiriki USAID Foundation Promotion 202 MB wapi Mbonde, sijui Mbonde 4, umehitimu kwa kategoria 8. Chagua tuzo unayoweza kumudu na kulipa ada ya uanzishaji kama ifuatavyo. Kwamba ukilipa 58,000 utapokea milioni 1 hadi milioni 1,300,000. Ukilipa 67,000 utapokea milioni 1 hadi hivyo hapo. Unaweza kuona hapo. Kindly ngoja ni screenshot afu nitakuwekea hapo kwenye description utaweza kuiona. Sawa? Nitakuwekea kwenye description hapo, nitakuwekea link ya hii picha kwenye description ili uweze kuona inaonekanaje. Sawa? Sasa baada ya kuwa amenitumia hiyo, na mimi nikachagua namba 8 ambayo ni ya almost milioni, ambayo kama unalipa 160,000 unapata milioni 3,100,000 hadi milioni 5,400,000. Nikachagua namba 8. Unatumia mtandao upi kufanya malipo? Nikamwambia Tigo. Nikamwambia ongera Saidi Kasim, namba ya simu hiyo hapo imekusudiwa, namba yako hiyo hapo imekusudiwa kupokea Tanzania shilingi 5,279,689 kutoka USAID Afrika Mashariki. Tutatuma pesa za kielektroniki kwenye akaunti yako na baada ya hapo utapokea ujumbe mfupi wa maandishi kukutaarifu kuwa umelipwa. Tafadhali lipa. Unaweza kuona hiki ndicho kitu ambacho kimeweza kutokea. Baada ya hapo akanitumia njia ya kuweza kufanya malipo. Namba ya simu hiyo hapo, na hii ni namba ambayo ni ya Kenya. Sawa, unaweza kuona amesema tuma kimataifa Airtel Kenya. Unaweza kuona namna hiyo. Sasa baada ya hapo nikamwambia ila kwa sasa hivi sina pesa kwenye akaunti, pesa nimeiacha nyumbani. Akasema fanya malipo. Nikamwambia hamwezi kukata huko huko, badala ya kunipa hiyo hapo mkanipa hiyo hapo. Unaona, akaniuliza umekamilisha malipo? Nikamwambia bado, naomba mnivumilie mpaka saa 6 tafadhali naomba. Akaniambia sawa. Kwa hiyo unaweza kuona hiki ndicho kitu nilichokuwa nakitafuta. Mimi nimechokoza makusudi ili kusudi niweze kukuonyesha uweze kujua ni namna gani ambavyo wanatumia hii gia kuweza kutapeli watu. Na watu wengi watakuwa wamekwisha tapeliwa mpaka sasa, wameshatapeliwa mno. Kwa hiyo na wewe ukiingia kwenye mkenge namna hii utaweza kutapeliwa. Kwa hiyo naomba naomba naomba, kama wewe ni mfuatiliaji wa Sam Shopzone, naomba usiingie kwenye mtego wa kutapeliwa. Mimi niko kwa ajili ya kuweza kutatua changamoto kama hizi. Ikiwa kitu nakijua sitonyamaza, nitakusanua. Kwa hiyo wewe ambaye umechagua Sam Shopzone kama sehemu yako ya kujifunza, naomba vitu hivi uvijue. Na tafadhali kama umeweza kuelewa kitu hiki, naomba ushare kwa wengine pia waweze kujua. Na wengine, kama una rafiki yako, unaweza kuwa na rafiki yako mwingine hajui na hajaona video hii, naomba umwambie, uwe balozi kuweza kuwasaidia watu wengine wasiweze kutapeliwa. Please over please, naomba ufanye hivyo. Ukimsaidia mtu asitapeliwe, utakuwa umeifanya kazi ya Mungu, utakuwa umemsaidia huyo mtu, umeokoa pesa zake. Mtu mwingine unakuta na kapesa kadogo ni kwa ajili ya kazi fulani, labda anataka apeleke hospitali amtibishe mtoto, lakini pesa yake inaangukia kwa matapeli, inakuwa inauma sana. Kwa hiyo ukiona mtu anaingia kwenye tatizo kama hili, naomba tafadhali umsaidie asije akatapeliwa. Please just vaa viatu vyake kama vile ni wewe sasa ndo unatapeliwa, alafu uone machungu ambayo unaweza kuyapitia yaamishie kwake kwamba huyo mtu ndo anaweza kuyapitia. Kwa hiyo naomba tushirikiane kuweza kusaidiana katika hili, Watanzania tusitapeliwe, na huyu mtu ni mtu kutoka Kenya. Naomba muwe makini, na sio tu namba hii, naomba muwe makini. Watu wengine wana forward message hizi lakini hawajui, ni wameona tu na wao wanaamua kuforward, wanashare kwa wengine bila kujua kwamba hii ni scam ama ni utapeli. Kufikia hapo katika hilo sina la ziada, lakini kukumbushe kwamba Sam Shopzone ni sehemu ambayo unaweza kujifunza mambo mbalimbali ikiwemo jinsi ya kutengeneza application pamoja na website bila kutumia kodi, njia mbalimbali za kutengeneza pesa mtandaoni. Tunaweza kuziainisha zile ambazo ni fake, tunaweza kukuambia kwamba hizi ni fake ili kusudi usiweze kuingia kwenye mtego. Cha msingi kumbuka kulike, kushare pamoja na kucomment. Pia ili uweze kuwa mwanafamilia yetu, naomba usubscribe ili uwe wa kwanza kupokea video zetu. Lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe unapata notification mapema. Asante, uwe na wakati mwema.